Wangu,
Yes mzee.
unaona huyu msichana,
Ndio.
nimeweza kuanza kumfunga mdomo kwanza
Ndio. Ndio.
hadi nilete huyo mtu mwenye aliweza kumnunulia pikipiki hapa.
Ah. Oh. Mm.
Sasa kwanza kwa saa hizi,
Eh.
kwanza anatulia, nimempatia kwanza dakika aweze kupumzika,
Anatulia. Eh.
kwa sababu pia najua anasikia mauchungu mingi.
Mm.
Ni kama wewe ukipatia mtu pesa
Ndio.
alafu akublock, najua utasikia vibaya.
Ndio. Eh.
Sasa pia yeye alifanyiwa hivyo.
Oh, eh.
Sasa kwanza saa hizi nimemfunga kwanza mdomo, asijaribu kuongea kitu yoyote hadi ile wakati nitaleta huyo kijana mkumbavu hapa.
Mm. Ndio. Eh. Eh. Ah. Mm.
Lazima aonekane huyo kijana, lazima aonekane
Lazima onekane. Mm.
leo leo,
Ai, unataka umlete hapa saa hii?
si saa hizi, lakini ni leo leo.
Ndio. Pia unataka umtoe Ethiopia mpaka na pikipiki mpaka hapa?
Usijali, huyo nitamleta hapa,
Wa. Mzee, si unanionyesha mambo.
na bado hujaona mengi yanakuja na mengi yatafanyika.
Eh. Kai.
Kwa hivyo
Kutoka Ethiopia.
usiulize maswali nyingi na usishangae, utaweza kufanya mengi na bado yanaendelea.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo usijali.
Eh.
Kuna msichana
Ndio.
anaitwa Rose
Yes.
kwa Saudi Arabia.
Eh.
Huyo msichana naona nyota yake ilichimbwa
Ndio.
ikafungwa na karatasi ikazikwa
Eh. Mm.
kwa nyuma ya nyumba yao.
Wa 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 wa.
Huyo msichana saizi anajaribu
Eh. Ndio.
kutafuta ndoa, lakini zote hazifaulu, hazifaulu.
Ndio. Ndio. Azifaulu. Eh.
Kuna huyu
Ndio.
anajiita Masi, Masi ako Lebanon.
Masi. Eh. Ehe.
Huyu msichana pia yeye akona shida kama ya huyo, lakini shida yake ni kubwa, kwa sababu mtu yoyote anayemkaribia
Eh. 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 Ndio.
akijaribu kufaulu anakufa.
Eh.
Na hiyo aliwachiwa laana na babu yake.
Wa. Mm. Ah.
Babu yake alikuwa anataka kumwachia manguvu akuwe mchawi, but huyo msichana akakataa.
Mm. Ndio. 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 We.
Saizi sasa babu yake anatumia hizo vitu, mtu yoyote anaweza kumkaribia akitaka kufaulu anakufa,
Eh. Ndio. We. Hiyo ni maajabu.
lakini asijali, ataweza kufaidika,
Eh. Mm. Wa.
ataweza kufaidika mjukuu wangu.
Eh.
Mjukuu wangu, leo nilikuambia nitakuletea huyo mshenzi, huyo mshenzi mwenye amenunua pikipiki na akablock huu msichana, alimblock.
Mm. Mm. Eh. Alimblock.
Hiyo ni tabia mbaya sana.
Eh.
Huyo nitamleta hapa. Na pia hao wenye wananitazama, wenye wanafanyiwa maneno mbaya, hao wenye wanawafanyia maneno mbaya, taweza kuwaleta pia hapa na niwaanike.
Mm. Ndio. Ndio. We, mimi nashtuka unajua mzee.
Sijali,
Venye unaniambia hivyo mimi nashtuka.
sijali.
Eh.
Kuna msichana anaitwa Ann, ako USA,
An. Eh.
aliweza kuibiwa vitu zake zote
Eh. Ndio. We.
kwa nyumba, na si kuibiwa tu hivyo, hiyo ilikuwa njama imepangwa vizuri sana na mtu mwenye anamjua vizuri sana,
Eh. Njama ilikuwa imepangwa kuibiwa vitu. Umesema anaitwa nani?
anaitwa Ann.
Ann. Ann amesikia kweli?
Ann, Ann.
Eh, eh.
Tumai unanisikia.
Ani amesikia.
Usijali msichana, hizo vitu zote zimeibiwa kwa nyumba, zote utarejeshewa na utarejeshewa mara mbili.
We.
Na hao watu wenye wamechukua hizo vitu watakuja kukuomba msamaha, na pia mwenye alitumana atakuja kuomba msamaha, kwa sababu kuna shida kubwa, shida kubwa kabisa.
We. Shida kubwa.
Nimesema nini mjukuu wangu?
Atakuja kuona shida kubwa sana.
Shida kubwa sana.
Ndio.
Kuna shida kubwa sana ya huyo mwenye alitumana itakuja kumwandama.
Ndio. Aha.
Alafu
Ndio.
kuna wengine naona sana huyu kijana anaitwa Morgan.
No. Morgan.
Ndio, huyu kijana aliweza kupigwa vita akitoka kazini,
Eh. Aha. Wa.
aliweza kuvunjavunjwa vibaya sana,
Ndio. Eh.
lakini Morgan, sijali kijana, sijali.
Eh. Eh.
Hao wenye walikuvunja pia hao tunaweza wafanya wakuwe kiwete ama wasiwahi vunja mtu mwingine.
Wa. Maajabu.
Kijana wangu, unashtuka?
Ndio mzee. Ah, nimeshtuka.
Ah, usishtuke, hayo ni maneno kidogo sana, hayo ni kidogo sana.
Ndio.
Najua pia kuna mafansa hapo wanasema tuwatabirie shida zao, wasijali shida zao zote tutaweza kutabiri wote, wote tutaweza kuwatabiria.
Ndio. Eh. Ndio. Eh. Oh. Wanataka watabirie. Ndio.
Pia wewe, wewe mwenye uko hapo, wewe na kuona wewe hapo, wewe tabiria yako taweza kukutabiria, usijali, usijali kabisa, usijali, usijali kabisa, kila kitu itakuwa shwari.
Eh. Ni kweli.
Naona kuna msichana anaitwa Pauline.
Ndio.
Huo msichana
Eh.
ha, ha, ha. Huo msichana,
Huyu msichana?
huyo msichana BonnieV, huyo msichana ukisikia nimesema hivyo namaanisha kuna shida nyingi sana.
Eh. Yes. Ndio. Aha.
BonnieV, mjukuu wangu
Yes mzee. Yes mzee.
ako na shida nyingi sana.
Sana.
Najua Pauline,
Ndio.
unauliza penye huko ni shida gani hiyo?
Ndio.
Nataka kutabiria leo.
We.
Pauline, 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 nimekuita mara tatu
Anakusikia. Ako hapa, ako hapa ndani anakusikia.
na najua umesikia, najua unaniona na unauliza nimekujua aje, lakini usiulize maswali nyingi. Pauline, mjukuu wangu, unaona huyu Pauline,
Yes mzee. Ndio.
kuna meshetani alirushiwa kwa mtoto wake msichana
Eh. Ndio.
na bwana yake, wote wasikizani na yeye, wote wakimuona wanaona ni kaa shetani ako mbele yao kabisa.
Eh. Ndio. Eh. We. Eh. Mm.
Hiyo ni shetani kubwa iliweza kurushiwa kwao.
Oh.
Pauline, naona unahangaika kwa nyumba yako, lakini kila kitu kwa nyumba yako, familia yako, kila kitu itakuwa sawa, usijali. Kijana wangu BonnieV, mjukuu wangu,
Yes. Yes. Naam mzee.
naona nimeweza kuweka sana huyu msichana hapa.
Ndio umemweka sana.
Nafikiria hiyo wakati nimemweka hapa
Ndio.
ameweza kupumzika kidogo,
Ndio.
ama unaonaje?
Ndio amepumzika.
Amepumzika?
Ndio amepumzika.
Unajua hiyo safari si rahisi, si rahisi sana.
Si rahisi, ni mbali. Eh.
Na nasikia naona anasikia tukisema huo kijana mwenye alichukua Alimnunulia pikipiki ako wapi?
Ndio.
Najua nataka kumuona.
Ndio.
Asikuwe na pupa, asikuwe na shaka.
Ndio. Ndio.
Huyu kijana tutamleta hapa.
Yeah.
BonVee, huyu kijana tunamleta hapa, na si kumleta hivyo peke yake.
Yes. Ah.
Nataka nimlete pia na hiyo pikipiki aliweza kununuliwa na huyu msichana.
Ndio. We, utamtoa kwa stage?
Ha, kwani unashtuka? Unashtuka?
Lazima nistuka.
Usishtuke.
Eh.
Nitamleta, nitamtoa kwa stage penye anafanya kazi, nimlete hadi hapa hapa.
Mm. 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 Oh.
Usijali kijana wangu, huyo mshenzi
Ndio. Mm.
lazima.
Unataka kumleta saa hii?
Ngoja kwanza,
Eh.
huyo mshenzi lazima atuambie mbona amefanya hivyo.
Ah.
Anapatiwa pesa anunue pikipiki, ananunua pikipiki, lakini anafunga na ana block namba za huyu msichana.
We,
Unaona hiyo ni tabia mzuri kweli, mjukuu wangu?
si tabia mzuri.
Hiyo si tabia mzuri, hiyo ni tabia mbovu.
Mm.
Na huyu kijana anafaa adhabu.
Ndio.
Unaona tumpige kichapo gani?
Tumpige kichapo.
Gani?
Acha kwanza umlete, tukisikia kama anasema nini akiongea vibaya, ndio mpige kichapo.
Mm. Mm. Mm.
E, akifika hapo ukimleta akiongea vibaya, ndio uone umpige kichapo.
Mm.
Hiyo pikipiki ikatae kuenda.
Ah, kijana wangu umenifurahisha sana.
Yes. Ndio.
Akikuja hapa akiweza kuongea mingi ama akianza kubishana na sisi, tunakamua mafuta yote ya hiyo pikipiki na hawataweza kutembea, hataweza kuenda hiyo na hiyo pikipiki.
Ndio. Mm. Ah. Ndio. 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 Ndio.
Na akicheza sana hizo miguu zake naweza fanya pia asitembee, aweze kusimama pahali pamoja, akae kaa statue.
Ah. Ah. Wa. Eh.
Sicheze na mimi pia, hao wenye wako hapo wasijaribu kucheza na mimi mzee Koko,
Mm. Ndio.
wasijaribu kucheza na mimi, naweza wafanyia hivyo. BonVee mjukuu wangu, nataka kuleta huyu kijana mshenzi hapa,
Yes. Ndio.
nataka kumleta hapa na hiyo pikipiki yake,
Ndio.
alafu tutajua vile kutakuwa, tutajua adhabu yenye tutampatia huo kijana.
Mm. Okay. We, nitashtuka.
Usishtuke kijana, nataka kumleta saa hii hapa, saa hii.
Ndio. Saa hii. Sawa.
Nimweke side gani?
Mweke hapa mbele watu wamuone.
Nimweke hapa mbele?
Ndio.
Hmm.
E, mweke hiyo hapo mbele.
Sawa, nitamweka hapa mbele ndio asijaribu kufanya kitu yoyote kiushenzi.
Mm. Ndio.
Akijaribu kutoroka na pikipiki asiweze kutoroka.
Mm. Na ufanye huyu anyamanze ndio asiinterrupt na watu, umfunge mdomo na uangalie, ashuhudie ile kitu naweza sema, maana anaweza leta kosi drama hapa nini nini.
Hmm. Hmm.
Angalie, asiongee kitu yoyote. Huyu angalie, akishaangalia huyu,
Hmm.
alafu mimi kwa kuona kwangu mzee, umrudishe asijaribu kubishana na yeye sana.
Hmm. Lakini lazima kwanza waongee.
Okay.
Unajua huyu msichana amenyamaza kwa nini?
Eh.
Nimeweza kumnyamazisha ndio asijaribu kuongea, kwa sababu huyo kijana ndio wako na shughuli na yeye.
Eh. Mm. Oh.
Sasa najua akifika hapa wataweza kuongea vizuri, ndio ajue mbona hizo pesa after kununua pikipiki aliweza kunyamaza na akablock namba yake.
Mm. Oh. Mm. Mm. What? Mm.
Najua msichana atakuwa na hasira, lakini shtuke, tutajua vile tutafanya.
Eh. Ndio.
Sasa wacha nilete huo kijana hapa.
Oh.
BonVee mjukuu wangu, mjukuu wangu, mjukuu wangu, nimekuita mara ngapi?
Yes mzee. Yes mzee. Yes mzee. Mara tatu.
Unajua kwa nini?
Ndio. Ah ah.
Usijaribu kuogopa,
Ndio, siogopi, niko na imani.
usijaribu kuogopa.
Yeah.
Unajua kuendesha pikipiki?
Hapana, sijui.
Sawa, wacha nilete huo kijana hapa.
Ndio. Kai! Ndio huyo amefika.
Ndio huyo.
Ala la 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 la. Kai.
Umemuona? Ndio huyo hapo.
Ndio, umemuona?
Nimeweza kumtoa kwa stage.
Ndio.
Kamleta hapa.
Ndio.
We kijana. Kijana.
Hey. Hapa ni wapi?
Sikia anauliza hapa ni wapi? Kwani anajua mpaka Kiswahili?
Shideke. Mete kuni. Shideke.
Kai, nasikia anamuuliza sijui nini.
Ah.
Mete fede. Dama. Mete.
Kai, hata anamuongeresha. Anamuongeresha lugha yake.
Wacha waongee. Univi mjukuu wangu?
Yes.
Siogope.
Yes.
Wacha waongee kabila yao.
Waongee.
Mete fede. Kuni.
Janangu.
Yes.
Bonivi.
Yes.
Mjukuu wangu.
Yes.
Wacha waongee hiyo kabila yao.
Unataka waendelee kuongea?
Wacha wasikizane.
Wa? Okay, sawa.
Kuni shideke. Ke. Mete fede.
እኔ የሚፈልገው ሞተር ነው።
Moto kuyeke.
አንተ ጋር ነው ያለው።
Adama. Yuijo. Mete taka.
We. Hata mimi hata sisikii chenye wanaongea. Nasikia ni kama zote mzee zinanipita.
Usijali kijana wangu.
Ndio.
Wacha nitakuambia wakishamaliza.
Ndio.
Nitakuelezea kenye walikuwa wanasema.
Ndio.
Wacha kwanza waweze kuongea vizuri, wasikizane.
Ah.
Ndio tujue kama tutapiga huyu kijana adhabu ama atarudishiana pesa za wenyewe ama ata unblock huo msichana.
Ndio. We, mimi hata nashindwa. Mimi hata sasa nashindwa. Sasa hata wakiongea unajua mimi siwezi comment, siwezi toa kitu yoyote juu unajua mimi mwenyewe sisikii. Unaona?
Nakupata.
Vitu ambavyo naongea mimi sielewi. So mimi sasa itabidi imebaki kama nimenyamaza. Labda sasa ulize huyu mzee yeye akujibu. Ama wewe unasikia, unajua wewe ndio unasikia.
Mimi nasikia kila kitu ndio wanasema.
Na namwambia aje?
Ngoja kwanza wamalize.
Ndio.
Alafu tutakuelezea. Kijana najua anashangaa sana. Amefika aje hapa? Na ameletwa hapa kwa nini? Lakini asishangae. Wacha aendelee kuongea. Wacha wamalize kuongea. Au msichana ndio waweze tujue pia sisi vile tutafanya. Si ndio mjukuu wangu?
Ndio.
Ha. Kijana, sema shida zako kwa huyo msichana.
Kuni. Motori ijo mete kuni fede.
እኔ በጣም ተሰቃይቻለሁ እና አሁን ነው ማግኘት የቻልኩት እና በጣም ችግር ውስጥ ነኝ ያለሁት።
Motor uba mete.
ብር ነው የሚፈልገው።
Takle kuni yuijo yuda ama.
ለምን መጀመሪያ ከኔ ለመደበቅ ፈለግ?
Takle yuda ama wasia kaep motorku.
እሺ።
We, nasikia mzee. Umesema nini?
Ngoja. Najua venye uko hapo. Masikio yako iko wazi.
Iko wazi lakini haisikii kitu hata kidogo.
Lakini unakaa ni kama umefunga masikio.
Mimi ni kama masikio yangu haisikii.
Ni kama masikio yako haisikii.
Ndio.
Ni kama hata una masikio.
Ndio.
Lakini usijali.
Ndio.
Nataka sasa jue sasa venye tutafanyia huyu kijana.
Sirudishe huyo kwa kazi. Ubaki na kijana.
Nirudishe msichana kwa kazi?
Mrudishe kwa kazi.
Ngoja. Kijana.